Sikieni nyie, wala sihitaji ushauri wenu, na ndio maana nimetulia zangu hapa kimya, mtoto wa kike, wala sina wasiwasi. Alafu vielele vyenu hivyo ndio vinawaponza mpaka mnamwongelea kaka watu nyie.
Saizi kusoma kumeshindikana. Pia ukizalishwa una uwezo wa kupata hela ya matumizi kila mwisho wa wiki, huku wanaume wengine wakiendelea kukuhudumia. Umegandana sana na mama yako, ufanye uhame nyumbani.
Naelewa nini unamaanisha, lakini hili hupaswi kujua, nitalimaliza tu. Lakini si unaniamini Jose?
Ya, nakuamini.
Kumbe nyie hamna akili. Mimi nitaolewa, hata kama ndoa ngumu au ina shida, nitaolewa. Alafu nyie hao hao ndio mnawafanya watoto wa kike wengine waonekane wadangaji nyie. Kikao kimenishinda mashoga zangu, kwa elimu.
Kupata kwa ndoa.
Nakupenda.
Debora. Debora. Debora.
Sikia, nina haraka sana, sema.
Naitwa Margaret. Mimi nakufahamu sana Debora, ila cha msingi jitahidi kusimamia msimamo wako, unaweza ukafanikiwa.
Vizuri. Lakini wewe mbona ni mtoto mdogo?
Ni kweli, ila kwa sasa sitaki kuwa kama dada Eliza. Mimi naamini, japokuwa wenyewe saizi wanaamini hakuna koreti kwa sababu tu amezalishwa. Mimi nadhani kazi hapo, penye nia pana njia.
Kwani wewe unaitwa na? Wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe.
Unajua sina muda mrefu wa kubishana na wewe. Nachotaka kujua hiyo mimba ni ya nani. Na usiposema hiyo sura yako nitaichafua chafua hapa hapa.
Baba, nisamehe baba.
Kwa hiyo mama yetu wewe utakuwa kuna kitu unakijua.
Sasa Debora, una ubaya gani mwanangu? Kama Mungu kakujalia kila kitu. Sasa mbona wenzio wanapata mimba? Wewe upo upo tu.
Mama, mbona sikuelewi? Kwani unaongelea nini?
Sitangazi matangazo ya vifo hapa au kikao cha serikali za mitaa.
Mama, sasa naona unavuka mipaka. Afu wewe mama kweli una akili wewe? Eh? Au unataka niongee vibaya unione na kutukana? Eh?
Sababu yeye anakuangalia na wewe unamwangalia.
Baba Epi, mimi sijui. Labda kaulize shuleni kwao. Hepi ni mwanafunzi. Anasema boarding. Labda ni wanafunzi wenzie.
Nimesema mimba ni ya nani? Hivi mimi mbona mnanichanganya changanya siwaelewi?
Baba Hepi, nilikwambia mtoto anatumia simu za gharama, lakini wewe ulikaa kimya.
Sasa sikia. Mimi natoka. Nikirudi lazima nikute majibu yaliyokamilika kuhusu hili.
Muda mwingine ukue mama wewe.
Sasa ukipata mtoto kuna shida gani? Saa hizi hapo ungekuwa unapiga simu kuwa unahitaji hela. Unabaki unapauka tu, kazi kurudia mawigi.
Ona wenzio wanavyopendeza.
Mama, nahisi unataka tugombane. Subiri mimi niolewe, alafu wajukuu wako watakuja kama wote na hizi nguo utafua mwenyewe.
Debora, kidole na jicho. Muone kwanza. Nitafua tu. Ala.
Unajua mama,
Unaona unatafutia matatizo na baba yako. Nimechoka mimi.
yani kama kuna mtu anataka awe na mama wastahili kama yako.
Hivi ni nani alaumiwe?
Epi. Yaani hata sijui nisemaje. Na sijui naanzia wapi kumwambia mama yako juu ya hili tukio zima.
Da, baba mwenyewe hata sielewi. Ila umenifokea sana bana. Du. Je, ningetaja ingekuwaje? Maana umenikaripia sana.
Ilikuwa ni lazima iwe vile kwa sababu ungesema ndo ungeharibu kila kitu.
Naomba nioe. Mamangu anahitaji wajukuu. Alafu nimesikia mtaani kuna katoto kamepewa mimba huko.
Ni katoto kamoja hivi kanakaa kapo nyumba ya pili pale kazini kwangu. Kanaitwa Epi.
Jamani, du! Aka katoto si ndo kamekatisha masomo yake?
Kwa ni bora hata ulivyokuwa umekaa kimya. Ila mimi nina wazo moja. Na wazo moja lenyewe ni kwamba hii mimba tumsingizie yule mshona viatu.
Baba, itakuwaje? Atakubali kweli? Alafu mkaka watu hana kosa.
Hiyo ndio njia pekee ya kuepuka aibu hii. Maana tofauti na hapo hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Sasa umepata muda gani? Umpata ni muda wakati wa uko likizo. Sawa sawa. Ndo wakati mimi nakuagiza kwenda kubrush viatu, ndo huo muda nyinyi mlikuwa mnatumia kufanya mambo yenu. Lakini kingine kuhusiana na hiyo simu, usije ukanitaja hata siku moja kwamba mimi ndo nimekununulia simu, kanunua yeye pia.
Sijui nani amekapa mimba jamani. Ah.
Hapana, sifahamu. Mimi mwenyewe tu nimesikia juu juu tu. Ila aliyempa mimba sifahamu.
Sawa babangu, basi zingatia hilo. Sawa.
Sawa sawa.
Unanielewa?
Sawa mpenzi baba.
Hivi ni nani alaumiwe? Watu wazima kutoka na watoto wao, wanafunzi kuacha masomo, kubebeshwa mimba, kukatishwa ndoto zao. Nani chanzo? Mzazi, mlezi au mwalimu?
Watu wazima kutoka na watoto wao, wanafunzi kuacha masomo, kubebeshwa mimba, kukatishwa ndoto zao. Nani chanzo? Mzazi, mlezi au mwalimu? Nani alaumiwe? Alomrubuni au mwanafunzi? Nani alaumiwe?